Kubwa ni swala la mifugo kwa maana ya ng'ombe. Kijiji cha Sangaiwe, Mwada, Vilima Vitatu pamoja na Ngolei, kwa mwezi Septemba mpaka leo idadi kubwa ya mifugo wameuawa na tembo, na hasa uvamizi huu unafanyika usiku kwenye maboma.
Na tafiti pia zinaonyesha kwa upande wa kaskazini mwa Tanzania wanyama wanatumia wastani wa 70% ya muda wao kuwa nje ya maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo tumekuja na programu ya kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kutatua migogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Kwa hiyo leo tuko Babati kwa ajili ya kuwajengea wananchi uwezo, hususan wananchi ambao wanakaa kusini mwa hifadhi ya Tarangire. Kwa mbinu ambazo tunafundisha, mfano mbinu ya kutumia tochi maalum imeonyesha ina mafanikio kwa 78% ya kuwatoa tembo katika mashamba. Mbinu ya kutumia honi ina mafanikio kwa 48%, lakini mbinu ya kutumia fataki ni 100% ya kuondoa wanyama hawa. Lakini tembo ni wanyama wenye akili, ni wanyama namba 3 baada ya binadamu na hawadhibitiwi kwa mbinu moja. Kwa hiyo combination au muunganiko wa mbinu hizi ndio zinaleta matokeo yenye tija. Sasa inategemea wananchi wanaanza kutumia mbinu gani. Kwa hiyo wanavyotumia mbinu hizi kwa usahihi na kwa ufanisi, basi tunaweza kufanikisha lengo hili kwa 100%. Tembo ni mnyama asiyependa kero. Kwa hiyo tunachofundisha ni vitu gani ambavyo mkulima aweke shambani ambavyo vitamkera mnyama huyu asikumbuke asirudi. Mfano, tunafundisha mbinu ya kutumia mizinga ya nyuki. Tembo na nyuki ni maadui. Kwa hiyo tembo aking'atwa mara moja akikumbuka kwenye hilo shamba hawezi kurudi tena. Tembo hapendi harufu ya pilipili kwa sababu ina kemikali ya capsaicin. Akija shambani akikuta harufu ya kitu kama hicho kinamkera, akikumbuka hawezi kurudi. Na ndio maana tunasema ingawa na wanyama ambao wana uwezo mkubwa kutunza kumbukumbu, lakini pia wana uwezo kukumbuka zile kero ambazo zinawakera. Na ndivyo vitu ambavyo tuna opt kufundisha wananchi.
Au wanaotoa elimu, nitawaita kwenye kijiji changu waje watoe elimu kwenye maeneo hayo yanapakana na Tarangire National Park, ili wananchi wale wote kupata elimu ya kutosha na wakapewa vitendea kazi. Nafikiri suala la wanyama itapungua kwa asilimia kubwa. Kitu kibaya ni kwamba sisi watu wa mali asili tunaona kwamba ni adui zetu, kumbe ni watu wanaolinda mali asili ya taifa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.